Okay, karibu tena ndugu watazamaji wa Dope News TV. Kwa jina naitwa Honore Bazake na hapa niko na brother Bin Justin. Nimetoka pande za North Carolina kumfuata mpaka nyumbani kwao, pande za Atlanta, Georgia. Walio wengi wanamfahamu yeye ni nani, anafanya kazi gani, labda kuna baadhi atajisemea mwenyewe hapa, labda kuna baadhi ambao hawajafahamu labda. Yeah, karibu brother.
Ya mimi naitwa Bin Justin, nafikiri na kaa Georgia Lana, najishughulisha na kazi ya music.
Okay, watazamaji wetu wa Dope News TV, kama alivyosema anaitwa Bin Justin, kazi yake anafanya mziki, na hapa niko nyumbani kwao pande za huku, na hapa tulikuwa kuja kufanya kitu fulani hivi. Nilimtafuta sana miaka mingi sana, kama miaka 4 hivi, na nimempata siku ya leo. So bwana Bin Justin, nimekukuta pande hizi za studio na nimemuona brother fulani mnafanya naye kitu fulani, sijui kama ilikuwa kwaje, yani mlipanga pangaje mpaka mkakutana, nilikuwa siku gani mlikutana, vitu kama hivyo yani.
Ni ndugu yangu, nafikiri wale wengi wanamfahamu, lakini nafikiri kupitia hii project itamsaidia sana na itanisaidia sana kwa sisi wote kusapotiana, kwa sababu unajua sisi wa African mara nyingi sana ukiangalia wasanii ambao tuko Marekani, USA, hatuna ile collaboration sana. Yani collab haziko nyingi, utakuta kila mtu anafanya mwenyewe, kila mtu anafanya mwenyewe. Kwa hiyo hiyo na sometimes inachelewesha muziki wetu kufika mbali. Kwa ukiangalia wenzetu wa Tanzania, wa Nigeria, wanaanza kusapotiana, sijui collaboration sana, vitu kama hivyo, na hadi muziki wao ukazidi kuwa mbali zaidi. Kwa ule pale ambaye nilikuwa nafanya naye pale, kama uliona, ni ndugu yangu anakaa Texas. Nafikiri mengi tu yatakuja, tusubiri. Yeah.
So jamaa alikuja kwa gari, labda ulimlipia vitu kama hivyo, ndege nini?
Unajua Texas ni mbali sana na siwezi nikakubali nimuite mtu hapa nyumbani kwetu aje kwa gari, amefly kwa ufupi.
Poa poa, ndugu mtazamaji wa Dope News TV, kama mimi ninavyoona hapa leo kuna vibe fulani hivi ya kikali kabisa, vibe ya kipekee sana kwake Bin Justin na pamoja kwa jamaa pale anaitwa Ray Ken. Kama alivyosema Bin Justin ametoka pande za Houston, Texas. Sasa bwana Bin Justin, nataka nifahamu vitu fulani kwa sababu kuna kipindi unajua kuna msanii mwingine ambaye nilifanya naye interview kule North Carolina, anaitwa Baddest Man. Kulikuwa tetesi fulani ambazo kusema kwamba unataka umsajili, na nikaona isiwe tabu nikufuate mwenyewe niulize, kwa sababu natakiwa nifahamu mimi kama mwandishi wa habari natakiwa nifahamu ukweli uko wapi na wadhi, yani vitu kama hivyo.
Kiufupi ni kwamba yule dogo kweli anafanya vizuri. Kwanza pongezi sana kwake. Nafikiri nikiondoka North Carolina mtamfikishia interview ataiona. Dogo asikate tamaa, ila kila kitu kita happen. Gava Production tupo kwenye utaratibu na mambo yakiwa vizuri tu lazima dogo nitamchukua nitafanya naye kazi, lakini kwa sasa hivi mambo yapo kwenye process. Kwa hiyo mambo yakiwa vizuri basi, ila dogo ajitume, afanye kazi kwa bidii, aache maneno na yani asikilize sana maneno ya watu ile ya kumpunza, sijui bwana, yaani ujue, yani una vitu kama sometimes huwa zinakata bro. Kwa hiyo focus, ajikubali, yani yeye akijikubali mashabiki nao pia watamfuata bro. Kwa hiyo dogo anafanya vizuri na ajipe moyo tu atafika mbali.
Yeah.
Bro, kwanza nilianza kama utani. Unajua kempo pale nilipokuwa mimi nilikuwa nafanya kwaya bro. Nilikuwa naimba kwaya sana. Lakini sikubelieve sana kwenye kwaya. Ila nilivyofika hapa USA ndo nikaanza, yani nikaingia direct kabisa kwenye industry ya music ya nani ya kibongo flavor, vitu kama hivyo, muziki wa kidunia nikaanza. Lakini kiufupi kabisa mtu ambaye ameniinspire sana kwenye industry ni mkongwe sana, lakini sasa hivi amesha haonekani kwenye game tena, Mr Nice. Nafikiri unamfahamu. Kila mtu ambaye alikaa Tanzania pale nafikiri anamfahamu Mr Nice. Wale ndio wakongwe wa Bongo Flava ambao wameanzisha. Yaani yule mwamba kiufupi bro namkubali yani. Yeah, na yule ndio mtu ambaye ameniinspire zaidi sana hadi nikaanzisha kazi kama hii ya music.
Yeah, Bin Justin anasema kwamba Mr Nice ndiye aliyemfanya mpaka ajifeel kuingia in deep katika muziki ya, naweza sema ni Bongo Flava au Congo Flavor au African Flavor, sijui, so vitu kama hivyo yani. Sasa Bin Justin, tunatakiwa tufahamu vitu vingine, yani vitu ni vingi ambavyo mashabiki zako wanatakiwa wafahamu kutoka kwako. Wanasema kwamba kwa sababu Kama sasa.
Na believe sana kwenye kazi yangu na niko serious sana mbele ya kamera bro. Mimi naogopa sana kamera. Ko ukifanya kazi na unaweka vitu vyako kwenye public, yani ni vitu ambavyo vitadumu bro. Mtoto wake, yani mtoto wako ambao utakaomzaa atakuja kuona baba yako nini, vitu kama hivyo. Kwa mimi nafikiri watu wananiamini, ndio maana naona sometimes napata views wengi, subscribers wengi, watu wanani believe, watu wanani follow, ni kwa sababu nafanya kazi nzuri. Mimi naamini siwezi nikafanya kazi ya ajabu ajabu hapa afu watu waikubali na watu wanifollow. Siamini hilo. Mimi naamini kazi ambayo naifanya vizuri, alafu nafanya vitu ambavyo huwa vinawafika watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajua mtu hadi akubaliki bro. It's not easy. Sio easy kabisa mtu kufollow, mtu kulike kazi zako, mtu kushare kazi zako, mtu kusubscribe, vitu kama hivyo sio easy. Inatakiwa wewe mwenyewe ujipange vizuri ili ule mtu naye akuelewe zaidi. Ndio maana sometimes inapata viewers wengi, watu wengi wanashaka kazi zangu kweli kweli. Nashukuru sana na sina cha kuwalipa, na promotion yangu
Ndio. Kwenda faster yani.
inakwenda sana kwa sababu mimi unajua mtu akishakuwa msanii natakiwa ujiongeze bro. Wewe uende tu kwa sababu tu out now, natakiwa ufanye connection na watu, uangalia nani ambaye yuko juu.
Na nani Yeah.
Ya hapa nasema kwa wasanii wote, sio tu kwa sababu unafanya tu kazi tu kwa sababu acha tu nitoe tu kwa sababu tu umeshiba. Hapana, fanya kazi hiyo, yaani sema hii kazi nafanya kazi yani miezi ambayo inakuja ije kunilipa. Kwa ndio maana sometimes tunaingia Tanzania kule, watu wanatuambia promotion vitu kama hivyo, wasanii wakubwa wanatupost nini.
Yeah.
Sababu gani? Kwa sababu kazi yetu.
Sasa Bin Justin, kwa sasa hivi wasanii ni wengi hapa Marekani ambao wametoka pande za Tanzania, na kuna wedha na inawezekana ikawa yani baina yenu kuna wale ambao kuna bifu fulani ya kusema tu kwamba hamuelewani vitu kama hivyo, kwa sababu kwa sasa hivi state ambazo zinazoongoza sana ni Georgia, ikiwemo ya pande za Iowa, ikiwemo Texas. Kwa sasa hivi wewe, yani kwa upande wako ni state gani ambao kabisa unaona kabisa hii niko na ukaribu sana na wasanii wa pande hii? Kwa sababu najua wasanii wengi ambao mimi nawafahamu ni wa na Iowa fahamu sana sana. Ni state gani ambao
Nina washabiki wengi, nina marafiki wengi wasanii. Lakini nikisema kiufupi, nikisema eti labda niseme state fulani ambao labda kuna wasanii wengi sana ambao ni rafiki zangu, nitadanganya. Cause nafikiri kila msanii ambaye anafanya vizuri bro, mimi nakuwa naye karibu. Mimi sinaga mambo ya sijui ya kuimba sana, sijui kuleta shobo nini bro, mimi sinaga vitu kama hivi. Mimi nafanya kazi tu, na respect kila mtu, kila mtu ana ngazi yake, kila mtu ana namba zake, vitu kama hivi. Mimi na respect kila mtu bro. Ko tuseme presque wasanii wote Marekani na naongea nao vizuri, sina tatizo na mtu kabisa, labda mtu mwenyewe anivimbie tu, lakini mimi yani mimi kiroho safi tu mwanangu. Sijui yani mambo ya kuringa yani hapana. Kwa hiyo nikisema kwa masteti kabisa kwa haraka haraka nafikiri sijui kama niseme state gani jamani, lakini mimi na state zote bro.
kwa sababu ni nyingi ya
Yani nyingi sana kikweli, na kila state yani tuseme kila msanii ambaye anafanya vizuri mimi niko naye vizuri tu. Ya kama msanii wenu hapo North Carolina, Bosi, Shabani Bosi, namfahamu anafanya vizuri, lakini sema tu hapa siku hizi ndugu yetu naye ambaye umzungumzia naye anafanya vizuri, watu wazidi kufocus, watu wengi sana.
North Carolina ya na Hardest Man ya wenzake Bin Justin, na mimi pia ni mwanamuziki naimba kwaya, lakini tuko hapa mimi niko hapa kama vile mtangazaji, na alivyokuambia Bin Justin usikate tamaa na uwe mtu ambaye unajituma na unafanya kitu ambacho kiko na quality nzuri ili mashabiki zako wapende. Ewe mtangazaji wetu, labda kuna swali lingine ambayo anataka afahamu, kama mimi nitamuulizia yeye, kwa sababu kuna tetesi ambazo mtandaoni na tulikuwa tunaziona sisi kama watangazaji, na nikaona yani siwe tabu, ni lazima nifike hapa Georgia. Na kuna kwa sababu zamani kipindi nilikuja huku mara ya kwanza kabisa kucheza mpira, nilikuwa naona Georgia ilikuwa kwa umoja na kwa pamoja, lakini ilifikia kipindi mlianza kugawana, kukakuwa makundi fulani, makundi mawili. Sasa hili tokatokaje, yani ilianza ganzaga kivipi?
Moja na ndugu zangu ambao wananitazama, mashabiki zangu na pia mashabiki zako pia. Kiufupi ni kwamba hakuna kazi ambayo inakosa changamoto bro. Kila mtu ambaye anafanya industry music anapenda awe juu. Hakuna mtu ambaye anafanya mziki kwa sababu arudi nyuma. Hata mtoto akizaliwa anatamani akue, azidi kukua. Yaani utakuta mtoto ameanza kutambaa, sijui vitu kama hivyo, anaanza kula. So kwa kiufupi ni kwamba kila mtu anafanya kazi kwa ngazi yake. Na ukiona matimu timu yamekuja kuja, jua kila mtu ana lengo lake kwenye game. Labda ameona kufanya kazi kwa utimu labda inaambania kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi huwa sijui lengo ya wao kuondoka kwenye lebo yetu ya Gaba Production, sijui ni nini, sijui amelenga nini, sijui amesikia nini, sijui ameambiwa nini. Kwa mimi sijui kiufupi, ila mimi naamini katika utimu unasaidia sana, kwa sababu unapata mashauri mengi sana, hatukurupushi mambo, tunafanya kitu kwa kujipanga. Ndio maana sometimes tunachukua hata muda kidogo kutoa kazi, yana tukurupuki kabisa, na hauwezi kuona nimepost topolo fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo najipanga na nauliza watu wangu, bana tufanye vipi, iko sawa, iko sawa, tuondoke naye mjini. Kwa hao ambao walijigawa jigawa wakajiondoa, mimi sijui lengo lao zaidi sana ilikuwa ni nini na kwa nini wamejiondoa, mimi sijui bro, labda watafute ongee nao kiufupi, lakini tuko peace kabisa for everything.
Okay. Asante sana ndugu mtazamaji wa Dope News TV, kwa majina naitwa Nori Barzake. Huyu ni Bin Justin. Unajua ulimi hauna mfupa, naweza nikatereza. Huyu ni Bin Justin anasema kwamba jibu langu nimeshalipata ambalo nilikuwa nahitaji, nitafuata state ya pande zile zingine ili niwaulize vitu kama hivyo. Labda una ujumbe wowote ule ambao unatakiwa useme mbele ya mashabiki zako.
Ujumbe wangu ni kwamba mimi nina video, new video naachia next week Saturday tarehe 17, naachia video yangu mpya kabisa, ni official music video, kwa sababu music haijasikika, yani kila kitu iko sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nipenda kualika kwamba next week Bin Justin anachia new video. Sasa mimi sina muda wa kupoteza bro, mimi nafanya kazi for back to back. Kwa mashabiki zangu, tarehe 17 Bin Justin nawalika sana kuja kuangalia video yangu ambayo naachia asubuhi kabisa. Unajua program yangu inakuwa ni asubuhi tu. Kwa hiyo
Ya saa 3, saa 4.
sidhani, singependa niseme jina, nikawa tarehe 17 mwezi wa 4 naachia video kabisa. Tuwe makini sana kwenye account yangu ya Bin Justin Ks ili tuone video hiyo itakuwa vipi, na utaenda maoni yako kwenye sehemu ya comment ili nijifunze zaidi. Mimi nawapenda sana kabisa. Na ukipenda kunifollow kwenye account yangu ya Instagram, unaandika tu binjustin2_ pale utanipata.
Na
Facebook hivyo hivyo, Twitter binjustin12 utanipata kama kawaida. Maisha mengine na YouTube Bin Justin KS.
ya kama alivyoongea bwana Bin Justin anasema tarehe 17 itakuwa Jumamosi ya wiki inayokuja, mwezi wa 4 mwaka 2021. Ataachia ngoma yake. Hapendi kusema jina kwa sababu ni kitu ambacho yani ni surprise kwa mashabiki zake. Sasa wewe usikose kusubscribe YouTube channel yake, like na comment. Unaacha comment. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu Dope News TV, na huu ni Unoheba zake ndani ya Georgia Atlanta. Asante.